Ambaye ameweza kuambia, nafikiri mmemwona Dadi Kitima. Dadi Kitima mmemwona. Dadi Kitima yule mtu akipewa nchi, yani bila kupepesa, anatuvusha. Akipewa nchi Dadi Kitima bila kupepesa. Mimi Dadi nakupenda sana. I love you very very much. Napenda sana mtu ambaye yuko real na anatetea Watanganyika bila kuangalia dini wala kabila. Haangalii dini wala kabila. Dadi Kitima, kwa kweli pepo yako unayo. Dadi Kitima na pepo yake. Kwa kweli mtu ambaye anaweza kuongea kuhusu Dadi Kitima pia atakuwa na matatizo ya akili. Unafiki tunaweka pembeni. Hii nchi bwana, nchi imeingiliwa. Imeingiliwa na kirusi. Imeingiliwa na kirusi kisichotibika, lakini kitatibika. Kitake kisitake. Kutibika kwake kwenyewe ndo huku. Hiki kirusi kitatibika kitake kisitake. Iwe kwa fimbo, iwe kwa viboko, kitatibika kitake kisitake. Ambacho naweza nikamwambia tu ni kwamba tuko pazuri, tuko pazuri sana, lakini what I can tell you guys, let me take off shit. As I said, kama nilivyoambia, nyuki liko pale pale. Hawa makenge, unajua wanasema unapoambiwa ukiona sana ngoma inapigwa au ngoma inavuma, something like that. Ukiona ngoma inavuma, malizieni. Huyu kayatimba, kayakanyaga. Samia, wewe ni kuambia kabisa zero brain, ambaye ni kichwa kama boga, kichwa ambacho hakina fikra, hakifikiri kitu chochote, sikio la kufa, sikio la kufa. Ungekuwa ni mtu nasikia hiyo ikulu, ungekuwa umeshatoka. Sio kutoka tu, ungekuwa umeshasema okay, whatever. Kwani umezaliwa, Mungu amekwambia kama utakuwa nani rais? Wewe hujazaliwa kuwa rais Samia. Wewe umezaliwa kuwa mdangaji, tena mdangaji mchafu kuliko wadangaji wote duniani. Mdangaji mchafu kuliko wadangaji wote duniani. Nakwambia umezaliwa kuwa mdangaji mchafu kuliko wadangaji wote duniani. Huo ndio ukweli. Hicho ndio kitu ambacho naweza nikakwambia. Urahisi tu umeupata kwa kumuua Magufuli, wewe na kina Kikwete mabwana zako au akina Paul Makonda. Otherwise nasemaga kila siku, Samia hata ubalozi wa nyumba 10 hufai kupewa. Haufai kupewa ubalozi wa nyumba hata 5, sio 10, 5. Wewe unafaa tu ukadange tena barabarani, vichochoroni. Sio tuende kwenye hoteli zile expensive unakaa unatulia unafanyaje? Hapana. Zile yani unatafuta kwenye vichochoro, misingeli ile ya kwenye misinge, misinge ni misinge kwa Kiswahili ni misinge ni nini? Nini? Mikorongo. Mikorongo kind of that. Yes. Samia anataka kumuua jamani Tundu Lissu Segerea. Jela huko. Mpango huo ni yeye, Paul Makonda, Abdul Sumai, Jakaya Mrisho Kikwete, Ridhiwani pamoja na Rostam. Kama kawaida, hilo kundi lililomuua marehemu Magufuli ndio hilo linalotoka kumuua pia Tundu Lissu. Nafikiri hapa katikati nimekuwa nikiwaambia kile kinachoendelea, wametaka kumpa sumu pale Pale mahakamani kwa ajili ya chakula kile anachonuaga nje, ionekane kwamba kile chakula alichokununua kwa nje ndio amefanya majanga. Umeona? Hiyo kumpa sumu kidogo kidogo, kila anachokula pale wanamwekea sumu. Yani hiyo Paul Makonda kaapa, Samia kaapa. Na kama nilivyowaambia, nisamee jamani. Kama nilivyowaambia, Paul Makonda yeye anavyojua na wameshajiweka kwamba Samia akimaliza muda wake kwamba yeye ndiye anakuwa rais. Yaani ndivyo wamevyoshapa. Yaani hilo grupu hilo la wauaji na watekaji ndio wameshapanga hivyo kwamba Samia akimaliza muda wake baada ya miaka 5 anayeshika kiti ni nani? Ni Paul Makonda. Yaani kwao wenyewe wameshafanya hivyo. Na wameshaanza kuwa kuna mifumo ambayo wameshaanza kurekebisha mifumo. Yaani wameshaanza kurekebisha sababu Watanzania tuko zaidi ya milioni 60. Zaidi ya milioni 60. Kwa hiyo wanaanza mapema. Ambacho sasa nikamwambia Samia Suluhu Hassan, mauaji unaoendelea kufanya na bado unakuja kutisha wananchi, hakuna Mtanganyika wa kutishika. Muachieni Tundu Lissu. Wewe Paul Makonda umekuwa ukicheka sana, unajiuliza kwa nini hizi bunduki zote alizopigwa 16. 16. Kwa nini alijafa hili jamaa? Ndio unapopenda kuongea hivyo. Hili jamaa ligumu kweli yani. Kwa sasa hivi mbinu mlizokuja hizo za kwamba zinajifanya zinapeleka mahakamani gari chache, nimekuja kuwaumbua. Hiyo ya kwamba kumpa sumu mlikuwa mmeshaanza, kumbe muda mnakuwa mnampa sumu taratibu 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 taratibu. Chakula mnamnyima, akiomba mnampa tu maji, na yale maji mnaompa mnamwekea kitu, na sumu aliyokuwa anampa inatoka huko kwa Museveni. Sumu anayompaga Tundu Lissu inatoka kwa Museveni, Uganda hapo. Ambacho naweza nikasema jamani, vitu mnavyofanya nyiwe akina Abdul, Samia, unataka nini? Wewe Paul Makonda mnataka, afu mkija mbele ya kamera sasa, unajua Mwenyezi Mungu hapendi muzurumati. Wauaji wakubwa nyie, tena nyie ndo wahaini wale OG kabisa namba 1. Lakini mkija mbele jamani, unaongea tu vitu vidogo vidogo. Unajua ukija kuisisia mambo yote yako huko, wale huku ni kusindikiza tu. Nakumbuka nilivyosema vile Paul Makonda. Paul Makonda nataka urais, wanakuambia ni lazima awe rais wa Jamhuri ya Muungano. Sasa si muungano wa wapi? Labda akawe Zanzibar kwa mwanamke wake nani Samia huko. Aende huko Zanzibar kugombea urais, lakini sio Tanganyika. Haitatokea. Na haitakuja kutokea hata siku moja. Ambacho naweza nikasema mumwachieni haraka sana Tundu Lissu arudi kwa familia yake. Lissu anapendwa na Watanganyika milioni zaidi ya 60. Huo ni ukweli. Samia hakuna anayekupenda hata mmoja, labda anayekupenda ni watoto wako hao hapo. Hao watoto wako ambao mnasaidiana kuua watu. Hao mnaosaidiana kuua watu. Na ndio maana sasa hivi wana control vyombo vya habari, imesha una control vyombo vya habari. Yani control vyombo vya habari, wale wenye sauti mtandaoni wana control, kanka wanawakachi hivyo. Wanakuua, wanakukata, wanakufanya nini? Acheni hizo, mwacheni Tundu Lissu. Hawa Bili na Baruku wamewafanya nini? Jumanne anaenda Kenya huyo Sumai. Kwamba mpaka ni wau. Yaani Tanzania kenyewe yani lichoko tu. Unaenda Jumanne kufanya nini Kenya? Umepewa 274 na Abduli. Kwangu unawafuatilia. Unamfuatilia huyu hapa. Ngojeni nionyesheni. Anamfuatilia huyu hapa. Huyu ni Baruku. Kama sikosee. Huyu ni Mbaruku.
Baruku hapo. Mwenye TV ya 47. Halafu ana bill. Bill huyu hapa. Unawafuata kazi gani? Jumanne. Bili huyu hapa.
Unasikia wewe?
Anasikia vizuri
Uko fresh mwanangu?
Fresh.
Umependeza kweli yani.
Ngoja. Huyu ni Baruku, huyu ni Bill. Mnawafuata kazi gani? Hawa vijana wa watu. Eti mnataka kuwaua kwa sababu anasema Samia. Alafu anakuja mtu kwamba nyoko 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 nyoko. Yeye mwenyewe kawafuata DM. Anawadanganyisha ili wakamate. Si yeye, si wamepost. Kwa nini tusi request, tusichukue tukapost kwenye page zetu? Na bado kuna liwaji lingine liko sijui kani nini sijui. Sijui inaitwa likani nini kind.
Kundi la vijana ladai malipo ya
Linaitwa sijui kani nini kama Mendes kani whatever. Alafu nakuja choko unaropoka ropoka tu, unaropoka. Kweli Yuda alikufa sababu ya kupenda pesa, lakini pesa isikutake kukupeleka kuzimu. Pesa isikupeleke kuzimu kwa kutaka kuongea vitu vya kichoko. Unatetea wauaji. Angalia, Malinda kama ameshatatuliwa, tulia, tuliza mkundu chini. Kuna vya wanaume wenzio lakini tulia. Usije ukaropoka ropoka. Eti leo mtoto wa watu anatembea hana amani. Angejua hivyo angeacha mauaji Sumai. Sumai ungeacha mauaji, leo unaendelea kuua. Mara ngapi umefuata Polepole nini? Majuzi yale tulipata kumpiga. Kwa nini unaenda kumpiga Polepole? Au unakuja kutetea watu wapumbavu kama hao? Kwa nini unaenda kumpiga Polepole? We Sumai. Eti nakuonyesha na huyo kaka yako tutamleta. Wewe acha. Tulieni muone kama mtaambiwa kitu chochote. Lakini mnavyoenda mlipo nipo. Mnapokanyaga nilitoka mimi. Mbwa nye kabisa. Kenge kabisa nye.